Naam, mtazamaji wa Global TV Online, karibu. Jina langu ni James Range. Leo hii ndani ya studio tumetembelewa na mgeni. Huyu ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Mwamoyo Hamza. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, na utuambie sasa lengo la wewe kwanza kuja kwetu Global TV, nini haswa dhumuni la safari yako hapa?
Naam, asante sana. Kwanza nafurahi jinsi mlivyotukaribisha Global TV. Miezi michache iliyopita kuna timu yetu ya masoko ya marketing walikuja Global TV wakatiliana saini na Global TV kuhusu ushirikiano kati ya Sauti America na Global TV. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mkuu wa idhaa kuongeza nguvu ya kile ambacho tumeanza. Tayari tumekuwa tunashirikiana katika kurusha habari ambazo sisi tunazirusha, na sisi kwenye, kama ukiangalia website yetu mara nyingi tunachukua picha kutoka Global Publishers, ambako kwenye magazeti yenu na nini, inakuwa ni rahisi kupata picha ambazo za kutoka huku Tanzania kuliko sisi kule tulipo. Kwa hiyo tuna ushirikiano ni wa upande huu na upande huu, sio kwamba ni upande mmoja tu. Kwa hiyo hii ni ziara ya kuhakikisha kwamba tuna sukuma zaidi ule ushirikiano wetu.
Na umezungumza ushirikiano ambao labda kwenu nyinyi kama VOA mnauchukuliaje na mnadhani unawezaje kusaidia sasa kama VOA katika nchi zetu hizi za Afrika, na sisi tunachukulia ushirikiano huu kama jambo jema kwa sababu sasa tunakuwa karibu na Amerika.
Tunathamini sana ushirikiano na vyombo vya habari vilivyoko huku ambako sisi tunatangazia, kwa sababu kwanza nyinyi mko kwenye hali halisi. Na sisi tunajaribu kufikia wasomaji, watazamaji ambao wako huku. Kwa hiyo kwa kupitia vyombo kama hivi tunapata watazamaji wenu vile vile na wale watazamaji wetu ambao ni wa kawaida wanatufuata kila siku. Kwa hiyo sisi na sisi vile vile tunapanua wigo wetu wa watazamaji na wasikilizaji na wasomaji, na nyinyi mnapata habari ambayo kwa kawaida ingekuwa ngumu sana, sio kama hamwezi kuipata, lakini ingekuwa kazi kubwa sana kuipata kwa sababu iko mbali na hamna waandishi kule. Kwa hiyo mnatutumia sisi kama waandishi wenu. Kwa hiyo nafikiri ni ushirikiano ambao unaweza kufanya kazi vizuri sana. Kila mmoja anapata nafuu kutokana na ushirikiano wetu.
Na sasa ukiangalia ushirikiano huu ambao tayari umekwisha anza kwa Global TV kuchukua baadhi ya matukio makubwa ambayo yanaripotiwa na VOA, manufaa yanaweza kuwa yameanza kuonekana katika VOA, lakini kwa Watanzania wanaoishi diaspora na nyinyi kule.
Ndio, mafanikio yameshaanza kujitokeza. Sisi kwa kawaida tunafanya utafiti mara kwa mara wa kuangalia ongezeko au upungufu wa watazamaji wetu au wasikilizaji wetu. Kwa hiyo tumeona, na siku hizi unajua, nyinyi mmekaa mahali ambapo ni pale ambapo dunia inakwenda sasa hivi kwenye kuweka matangazo na habari kwenye online na social media, kwenye mitandao. Wakati ambapo sisi tulijikita katika historia toka tumeanzishwa nilikuwa ni watu wa radio tu, na wakati huo tunatumia shortwave radio. Lakini sasa hivi tumeingia mahali ambapo watu wengi, watazamaji wengi, wasikilizaji wengi ndipo walipo. Kwa hiyo inakuwa ni swala la kuwafikia watu pale walipo. Zamani ulikuwa ukiangalia picha unaona watu, mtu ameshika transistor radio anasikiliza namna hii. Siku hizi hamna mtu radio yake au akitaka kuangalia YouTube anatoa tu simu mfukoni, eh? Kwa hiyo iko mfukoni. Sasa na sisi tunawafikia mfukoni hasa kwa kupitia mitandao kama ya kwenu.
Naam, na sasa mbali na Washington Bureau, Duniani Leo, Straight Talk Africa, Shaka Extra Time, nini kingine ambacho VOA sasa mnakiandaa kupitia ushirikiano wenu na Global TV, basi watazamaji au wafuatiliaji wa mitandao hii wanaweza sasa wasubiri kutoka huko?
Ya, sasa hivi pia tuna nini? Tuna Zulia Jekundu ambayo ni show ya burudani. Ukizungumzia Uingereza BBC unazungumzia Premier League.
Ukizungumzia Marekani unazungumzia Hollywood, unazungumzia hip hop, Beyonce, Jay-Z, Rihanna. Sasa na sisi tuko jikoni. Kwa hiyo tuna show ambayo inazungumzia masuala hayo ya burudani. Kuna sinema mpya imetoka sasa hivi na ina hit namna gani kama Black Panther ilivyotoka hivi karibuni. Beyonce amekwenda kwenye show ya Coachella, amekuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwa ndio kiongozi katika show ile, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni habari ambayo inafurahisha sana, vijana wanaipenda sana. Hiyo ni show moja. Sasa hivi tunaandaa show nyingine nyingi ambazo zitakwenda kwenye TV na nyinyi mnaweza kuzitumia kuziweka kwenye online. Lakini bado ziko jikoni zinapikwa, kwa hiyo siwezi kukueleza hasa ni nini hasa, lakini kama ulivyotaja Duniani Leo, Washington Bureau, Zulia Jekundu, show hizo ambazo tayari zipo zinapatikana ya.
Tayari zinaendelea. Na wewe ni mkongwe kwenye tasnia ya habari, labda kwa kifupi tu unatazamaje sasa dunia ya habari kwa maana ya kule mlipo vis-a-vis huku tulipo, hasa bara la Afrika?
Unajua hii mitandao imesaidia sana kuboresha tasnia ya habari. Kuna wasiwasi kuhusu jinsi mitandao ya kijamii inavyoingilia au inavyofanya kazi ya uandishi wa habari iwe ngumu zaidi. Wasiwasi huo ni wa kweli, lakini vile vile kuna faida kubwa zaidi. Kitu kinachotakiwa ni kwamba sisi ambao tumekaa kwenye fani ya uandishi wa habari ule wa kuanzia mwanzo ule wa kitamaduni ule, ni namna gani tunaitumia ile mitandao katika njia ambayo ni bora zaidi, na tunaachana na zile habari ambazo siku hizi wanaziita fake news ambazo ni rahisi sana kuzipitisha kwenye mitandao. Lakini kwa sababu sisi kazi yetu ni kwamba kila habari ambayo tunaiweka kwenye mtandao wetu au tunairusha kwenye TV, kwenye radio, tunahakikisha kwamba tumeipitia vizuri kuwa na uhakika kwamba ni habari ambayo ni kweli na ina uwiano wa pande zote mbili zinazohusika.
Kwa vile upo hapa na swala hili linahusu VOA, juzi tumesikia huko Burundi VOA imezuiwa kwa miezi 6 pamoja na BBC. Nyinyi mnazungumziaje hili kwa maana ya kuanza kuzuiwa kutangaza hasa katika nchi hizi za ukanda ambao nyinyi mnaamini ndio wasikilizaji wengi wa Kiswahili wapo?
Kwanza hatukubaliani na hatua kama ile. Mkurugenzi wetu mkuu ametoa taarifa rasmi na kuitaka serikali ya Burundi iondoe katazo lile, kwa sababu kama waandishi kitu kimoja kikubwa sana ambacho tunakipinga ni kupiga marufuku au kujaribu kutisha waandishi wa habari. Waandishi wa habari wana nafasi maalum katika jamii, na wanapoifanya kazi yao kwa uadilifu ni kitu muhimu sana. Ni katika, ingawaje sio rasmi muhimili wa taifa, lakini kwa kizungu wanasema ni fourth estate. Ukiachilia uraisi, bunge, mahakama, kinachofuata ni waandishi wa habari, kwa sababu ndio kazi yetu. Kazi yetu ni kuwauliza watendaji wa serikali, kwa nini mnafanya hivi? Imekuwaje? Hebu tufichulieni, mnaficha nini? Ndio kawaida yetu. Kwa hiyo sasa unapotufungia ni kwamba unatuzuia, unaficha, wewe unataka kuficha kitu gani mpaka utufungie? Ndio sababu tunapinga hatua ile, lakini kuna mazungumzo yanafanyika ambayo huenda nafikiri huenda ule uamuzi ukabadilika, lakini hayo ni mambo ya wakubwa zaidi, sio kwa mtu kama mimi ambaye niko katika utendaji tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, Mwamoyo Hamza, ambaye leo hii tumepata bahati ya kutembelewa naye kujionea mambo mbalimbali yanayofanywa hapa Global TV. Mimi jina langu naitwa James Range, mpaka mara nyingine, bye bye.